Naam, na sasa tutazame story ambayo imeweza kuandikwa na Junior Farhanjr, lakini pia ni namna gani ambavyo ameweza kuiweka leo hii na kusogezea hapo ulipo mtazamaji. Na hii ni nukuu yake. Wakati na rekodi hii video hapa Lupaso, vijana wa Kitanzania wakifanya mazoezi, nilivutiwa na kijana ambaye alipewa bendera ya Simba katika zile bendera za klabu 8, namna alivyokuwa haiweki chini na anaikumbatia kwa mahaba makubwa sana. It's lonely at the top, yupo peke yake ukanda wa CECAFA, wapo watatu tu kusini mwa jangwa. Against the odds, anapambana against the odds. Aliitwa underdog, lakini skripti kutoka bonde la mto Msimbazi inaendelea kuandikwa. Nikawatazama kwa haraka vijana wadogo sana zaidi ya 1000 ambao ni Watanzania wenzetu wanaingiza siku yao hapa kupitia football na Simba ndio sababu. Nikatazama walivyo na nuru na wanaamini watafanikiwa. Ni mpira na ni Simba sababu ya haya yote. Wakati naitazama bendera ya Simba ambayo ni timu yangu ikipepea, nilikuwa najisemea tu moyoni kuwa inshallah nitakuwepo siku hiyo kuishuhudia hii klabu ambayo nilipenda sana kwa moyo wote, licha ya familia kuwa Yanga tupu. Simba kwangu mimi ni kama hawa vijana, ni mfumo wao wa maisha. Niliingia media kutokana na ushabiki wa hii timu. Mitaa ikaniamini na kunivisha joho la kuwa mwandishi wa habari. Ni Simba hii inafanya nipate mkate na riziki ya kusukuma familia. Siwezi jua ningekuwa wapi hii leo. Kwangu ni timu inanidai mengi sana na huwa najitahidi niwezavyo kukumbuka nilipotoka. Sadaka ya pekee kwangu ni kukiri kuwa hii ni timu yangu popote pale. Nimewahi kukosa riziki kadhaa kisa kuwa wazi, lakini alhamdulillah nimepata mengi kupitia hii timu. Mungu ibariki hii timu. Kwangu ni zaidi ya klabu, ni mfumo wangu wa maisha. Sidai chochote ila yenyewe inanidai mengi. More than club, it's my lifestyle. This my team. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Junior Farhanjr ambaye yeye ni shabiki kindakindaki wa Msimbazi. Na mtazamaji, hivi ndivyo unavyoona, na haya ndio maandalizi kuelekea ufunguzi wa mashindano ya African Football League inayotarajiwa kulindima tarehe 20 ya mwezi huu pale Lupaso jijini Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo vijana wakijiandaa namna gani ambavyo watasherehesha sherehe hiyo ama tukio hilo kubwa kuwahi kutokea nchini Tanzania na ambalo linakwenda kuandika historia ya maisha ya soka hapa nchini Tanzania kuwahi kutokea. Ni ukiangalia unaweza ukadhania kwamba ni wanapepea, lakini hii ndio uhalisia, na hawa ndio vijana wazawa wa Kitanzania ambao wanapata fursa hii adhimu kuwahi kutokea nchini Tanzania, adhimu adhimu kweli kweli. Na ndio maana tunasema kwamba acha basi Waarabu waje na washuhudie kila ambacho wameandaliwa na watu weusi kutoka nchini Tanzania. All of the best Simba Sports Club katika mashindano hayo. Tunawatakia kama Watanzania, tunawatakia kila laheri katika mashindano yenu. Lakini pia Junior Farhanjr, all of the best brother kwa hiyo timu yako ya Simba.